Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo msikilizaji na karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebibu Kurutantine Aldama, fundi mitambo ni Ja Ekala Jaden. Na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati, nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa na Sudi wa Sudi Valante. Karibu.
Asante sana mwenzangu Bi Bukur Tantine Aldama kwa fursa hiyo ya habari muhimu. Tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ambako kisha kanali wa askari polisi katika mji wa Baraka kupulizia dawa na kuweka umeme ndani ya gereza la Baraka, hatimaye shirika la raia Sosiko RDC limepongeza hatua hiyo na kuomba mkuu huyo wa askari polisi kuendelea na moyo huo wa kujitolea kwa ajili ya wafungwa. Na huko Lubonja ni kwamba pesa za marejesho ambazo tarafa ya Fizi itapewa zitatumiwa kwa ajili ya ujenzi wa supermarket ndani ya kijiji cha Misisi na sio tena ukarabataji wa barabara Misisi Nyange, ndivyo amesema mkuu wa sekta ya Nganja Bwana Hercule Bernard. Katika habari za kitaifa, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeistaki Rwanda na rais wake Paul Kagame kwenye mahakama ya Afrika ya kutetea haki za kibinadamu na watu. Mengi zaidi utaweza kumsikiliza mwenzetu Safari Alimasi Lemetinwar ambaye atakujia na ripoti kamili kunako habari hizo za kitaifa. Mwenzangu B Bukur Tantin Aldama, mpaka hapo sina la ziada, naweka nukta kunako habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valante kwa habari hiyo muhimu. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika mji wa Baraka, katika hali ya kusherekea sikukuu ya walemavu inayofanyika kila ifikapo tarehe 3 Disemba ya kila mwaka. Uongozi wa watu wenye kuwa na ulemavu umeomba watu wote wa namna hiyo kujumuika kwa pamoja ili kusherekea sikukuu hiyo ambayo ni muhimu sana kwao. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Kyalondangwa Mpenda amesema siku hiyo ni siku maalumu kwa wao kupaza sauti kwa kuwa kila mara ni watu wa kubaguliwa, huku upande mwingine akitoa ratiba ya sherehe hiyo itakayofanyika siku hiyo ya Jumanne.
Ni kweli tunaandaa hiyo sherehe ya sikukuu ulimwenguni ya watu wanaoishi na ulemavu, na sherehe hiyo inafanyika kila tariki 3 ya mwezi wa 12 ya kila mwaka, na hapa kwetu jijini Baraka na tarafa la Fizi hiyo sikukuu itafanyika. Ni ile tulipenda kujulisha wandugu zetu walemavu waje kwa wingi, tukutanane ili tusherekee sherehe hiyo. Inatusaidia sana kwa kuwa sauti nayo ya mlemavu inasikilika, na wewe peke unajua kwamba mlemavu anaachwa nyuma ku ngazi yoyote ile, lakini kupitia hiyo sherehe tunasikilika, kila yule anasikia kusema kama mlemavu naye alisherekea hiyo sherehe, na pale tunaonesha haja zetu kama sisi walemavu ambao tumeachiliwa. Ni ile ambao tulipenda tuwajulishe wandugu zetu sana walemavu waje kwa wingi ili tusherekee kwa pamoja hiyo sherehe. Ulemavu sio laana, na naweza kusema kwa wale wandugu zetu kusema kwamba wasiendelee kujivicha, kwa kuwa haiko wao ndio walipenda kwamba wakuwe walemavu, lakini ni matukio ambayo ilitukia tu katika maisha, na sisi sote tumejikuta kama tumekuwa walemavu, na ndio maana tunawahitaji wasisikie haya, wakuye tusherekee sikukuu yetu kwa pamoja, wakuye kwa wingi sana. Tutakuwa ndani ya chumba ya mikutano ya Mamati hapa kumiria Baraka, ni pale ambapo tutakutanana kwa ajili ya kusherekea hiyo sikukuu tariki 3 mwezi huu wa 12, na mapande ya masaa 2 tunakutanana pale kurompwe ya paroasi. Ni pale ambapo tutakutanana kwa kuchungana ili tufanye ile defile yetu, na tunakuya sote pamoja na tunaingia ndani ya chumba ya mikutano pale kumamati.
Kisha kanali wa askari polisi katika mji wa Baraka kupulizia dawa na kuweka umeme ndani ya gereza la Baraka. Hatimaye shirika la raia Sosiko RDC limepongeza hatua hiyo na kumuomba mkuu huyo wa askari polisi kuendelea na moyo huyo wa kujitolea kwa ajili ya wafungwa. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Abe Kakozi cha Kubuta Jojo Ngonda amesema kuwa wafungwa wana haki kama watu wengine na ni jambo la kupongeza sana kuona Kanali Songola anajitolea kwa ajili ya kuboresha mahali ambako huwa wanakaa wafungwa kila siku.
Niliwahi kupeleka malalamiko mengi sana kufatana na hali ambapo wafungwa ambapo bado hawajahukumiwa wanakuwa wanaishi katika zile jela za mpito au za muda katika nafasi za polisi. Baada ya lalamiko, naona mkuu kiongozi wa mpya ambapo ni commissaire superieur Colonel Kabwe, ambapo mimi binafsi nimeshindwa kuelewa na kusema kwamba kumbi katika polisi kuna watu ambapo wanaweza tumikia nchi, kumbi katika polisi kuna watu ambapo wanaweza kufanya vitu na watu wote waseme ndio anafanya vitu. Kwangu mimi binafsi nimeshukuru sana kwa sababu ombi letu ilikuwa ni kusaidia wale wafungwa ambapo wangali katika muda wa mpito, na ametenda ile kitendo. Kwangu mimi nimefurahi sana na kumwomba kwamba azidishe, na sisi pia raia tuzidishe kumuunga mkono, kwa sababu hakuja kuwa mtu yoyote yule kabla yeye, havikukuwa vile, lakini yeye kufika mambo yote yanabadilika pale kwenye kituo chetu cha polisi cha hapa Baraka. Tangu afike na kwa sasa sijawahi kuona hali mbaya ambapo kuwa anafanya, kwa sababu anatukaribia sisi kama mashirika ya kiraia, tunazungumza naye, tunampatia mapendekezo na anatupatia mapendekezo, kumwomba kwamba aendelee, asirudie nyuma na aendelee kutendea nchi kazi, kwa sababu ni wao ambapo sisi tunakuwa tuna haja katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sio mtu wa kuja kupora, sio mtu wa kuja kutesa, bali mtu wa kuja kusafisha, mtu wa kuja kuleta hatua moja ya maendeleo ambapo itatuma akiondoka mwingine atakuja akuwe kwamba ni reference fulani alikuwa hapa, angalia kenye alifanya, we naye unafanya nini? Kwa hiyo ni sisi kumpongeza na kuendelea kumpenda na kumsukuma mbele ili aendelee kutenda hii kazi ambapo anaendelea kuifanya.
Hiyo ilikuwa sauti yake Jojo Ngonda wa Sosiko RDC. Na huko Angole, mapambano yanayoripotiwa siku hizi kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya wahasi wa Ngomino kwenye nyanja za juu zinapelekea shughuli mbalimbali za wakahaji kuzorota kwa kiwango kikubwa. Ndivyo amesema mwami wa usultani wa Bashilocha Bwana Msambia Nondo Simo. Katika mazungumzo na Radio Kivu ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa kwa sasa na matokeo yanayotokana na hali hiyo ya vita.
Hali ya usalama ilikuwa mzuri wakati uliopita, lakini kwa leo kufatana na vita ambao vinazuka kati ya FARDC na Ngumino vinashusha wasiwasi ya mingi sana hapa mjini Kanguli. Bingana de jour kuanza.
Deux jours.
Ndi
Na pengine chef, nini ambacho unaona kama vile matatizo ambayo yanatokana na hivi vita ambavyo vinapigana huko juu?
matatizo ni mengi sana, sababu wakaaji hawatakuwa wanatembea sana kutafutia watoto chakula, paske watu wa ngambo za Kalingi, ngambo za Rusanguku, ngambo za Tuwetubwe, ngambo za Pwezero, bote wanafikaka hapa Kanguli kwa kutafuta chakula, kuemelea batoto. Lakini kwa leo kufuatana na ile vita watu hawakushuka sana, na ili itakuwa tatizo sana kwa population ya pale mu plateau.
Leo ilikuwa ni siku ya soko ya hapa Kanguli. Labda uliona namna gani namna soko ilivyolema?
Soko haikulema mzuri paske bale batu ba kutoka kule yulu benye wanafika hapa juu ya kulema soko bakukua bengi sana. Ni tatizo juu ya ile vita.
Upande mwingine ameomba jeshi la taifa FARDC kuingilia kati kwa kutokomeza jaribio hilo la Ngomino. Msambia Nondo Simo amejibu mara tena.
Ombi ambao tunaweza sema kwa serikali ifanye nguvu zake zote kwa kufanya nguvu zote kurenforcer FARDC wapige bale ba Ngumino. Ile vita vraiment serikali iangalie namna ambao watapiganisha ule adui de façon que vita iishe. Lakini vita vikiendelea raia atasirika sana.
Sana. Kuna watu ambao wa mwingine ambao kunao ambao wanaathirika kutokana na hiyo tatizo?
Wengi sana. Sababu wengi wanalima hapa na wanauzisha hapa, kama wale watu wa haut plateau wanakuwa uza ile mabiashara yao.
Mabiashara.
Lakini kwa leo hakuna kitu kenye kiliuzikana kufuatana na ile vita. Kitu ambao naweza nikaambie raia ni kusema kwamba Wote wawe macho sana, wawe macho na wasiwe na sambarala sambarala kuenda mbali sana, surtout kutembelea kule yulu kuko kubaya sana juu ya ile vita. Ifoke batu wanaenda kushamba na wanaangalia kwa mbali, wanatega masikio, wakisikia tu milio ya mabunduki directement wanarejea nyumbani kwa kuangalia kukusanya watoto na vitu vingine vya nyumbani.
Na huko Lubonja, pesa za marejesho ambazo tarafa ya Fizi itapewa zitatumiwa kwa ajili ya ujenzi wa supermarket ndani ya kijiji cha Misisi na sio tena ukarabataji wa barabara Misisi Nyange. Ndivyo amesema mkuu wa sekta ya Nganja Bwana Akil Bernard. Mwangaza huo ameutoa alipokuwa na mazungumzo na Radio Kivu siku chache zilizopita juu ya pesa za marejesho.
Kwanza hilo swala nitalijibia sababu niko kiongozi wa sekta na pesa hizo zinasemekana kwamba zitakwenda kutenda miradi mbalimbali ndani ya sekta yangu, lakini sasa nilienda kuona kwamba hilo swala ambaye aligabiziwa pesa ndo aliweza kabisa kujibia, lakini nitajibia sababu mradi umepelekwa kwangu Nganja. Utakachofahamu na raia ifahamu kwamba pesa waliopewa ni maadministrateur wa territoire, si wetu tu wa Fizi, na wengine waliweza kupewa hizo pesa, na hizo pesa ziliweza kupewa ni baadhi ya kuona namna gani michango ya capacité ya mobilisation de recette ya EAD province iko nafika kwenye province. Nikaonekana kwamba Nganja ina mchango tosha, na ndio maana waliweza kupeleka zile pesa Nganja. Lakini tuliweza kupewa shurti moja, condition ya kusema ni lazima tutafute un projet à impact visible na itakuwa yenye itakuwa rentable ku recette provinciale na pourquoi pas aussi ku recette za ETD Nganja. Na wakati tuliweza kukaa chini, tuligonga vichwa na watoto wa Nganja, ikaonekana kwamba mradi ambao utafanikisha zile pesa ni kuweza kujenga supermarché pale Misisi. Na kwa sasa administrateur du territoire aliweza kupeleka deja offre ya kuomba maentreprise yenye ishawahi kujenga zile soko ikuje ipresente yake besoin na ioneshe kwa administrateur, basi akikuwa selectionné anapewa zile pesa ili kuanza kutumika kuexecute projet ya supermarché pale Misisi.
Huyu ameongeza kuwa kati ya ufuatiliaji itaundwa ili kuhakikisha kila kitu kimeenda vizuri, kwani pesa hizo sio za sekta ya Nganja pekee. Akili Bernard amerejea mara tena.
Ila mimi nitakwenda kuomba raia yangu ya Nganja kitu kimoja, sababu pesa ziliweza kupelekwa kwenye mfuko wa territoire na ni pesa ambazo zitakwenda kuexecute projet pale Misisi. Niliweza kuwaomba kwamba wafanye commission, hiyo commission ambayo itakuwa ikifuatilia zile pesa zao, si kupita kwangu mimi chef de secteur kesho ikuwe kwamba chef de secteur aliweza kula pesa zetu. Hapana, commission, na hiyo commission iwe dans toute diversité, ina maana société civile, makushe ya bamama na bengine baweze kujichanga pamoja na wawe wakifuatilia namna gani pesa zao zinatoka kwenye benki na namna gani zinatumika kazi Nganja hadi watamaliza hiyo kazi ya kutukabidhi sisi ile supermarché. Ina maana kwamba hiyo commission niliweza kuambia na nitafuatilia ili commission iweze kusimama.
Ina maana zile habari kwamba watatengeneza barabara sio zile tena.
Zile habari za barabara ilionekana kwamba pesa ni ndogo. Pesa ni ndogo sababu kulikuwa pia na vilalo ambavyo vinahitajika kukarabatiwa, na kilalo kimoja peke yako na shuhudia kilalo ambacho niliweza ukijenga Misisi kiligharimu pesa dala 24,000. Sasa ndo kilalo kimoja, na kuna vilalo takribani viwili vitatu ambavyo vinahitaji kujengwa si kukarabatiwa. Ina maana kwamba hizo pesa zingemalizika pekee kwa vilalo viwili au kilalo kimoja na pesa zote zimemalizika. Ndio maana ilionekana kwamba tuache huo mradi wa barabara. Mimi ujumbe ni mmoja, tuweze kushikana kama vile vidole, sababu kidole kimoja kikiumia vidole vyote vinapata damu. Tukishikamana mkono kwa mkono, tutakuwa kuna nia moja na mipango mimoja, na hapo tutaendeleza Nganja. Tuache mambo ya ubaguzi na kuweza kuongea mambo yasiyofaa kwenye mitandao.
Nganja tunawakaribisha nyote. Ikiwa kuna tatizo fulani, labda uliweza kusikia fununu wameiba pesa, fika Nganja, fika kwenye ofisi na uweze kuuliza hiyo swali na utapata majibu.
Na sasa tunajitupa viwanjani naye Omari Makelele Ozile kwa habari za michezo. Karibu Omar.
Nam, barabara kabisa, Bibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo, mgongoni na valia namba 9. Tuanzie na habari za hapa katika bara la Afrika ni kwamba shirikisho la soka nchini Tunisia limetangaza uamuzi wa kujitoa kushiriki michuano ya CHAN mwaka 2024. Hivyo ni baada ya wadau wa soka kupiga kura ya kufikiri kuto kushiriki katika michuano hiyo ambayo imetengwa kwa ajili ya wachezaji wanaochezea ligi za ndani kwenye nchi husika. Mashindano hayo yanapangwa kufanyika kuanzia Februari 1 hadi 28 mwaka 2025 nchini Tanzania, Kenya na Uganda. Tunisia ni nchi ya tatu sasa kujiondoa kunako michuano hiyo baada ya draw ya kufuzu, huku wakiungana na timu za Eritrea pamoja na Somalia. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba habari njema kwa wapenzi wa soka ni kwamba kiungo wa Fiorentina Edoardo Bove aliyezimia jana kwa zaidi ya masaa 13 amepata fahamu na yuko chini ya uangalizi wa madaktari, ila anaendelea vizuri. Tukio hilo liliweza kujitokeza siku ya Jumapili kwenye mechi ya Fiorentina dhidi ya Inter Milani katika ligi kuu ya huko nchini Italia, ambako mechi hiyo haikuweza kumalizika kutokana kuwa mchezaji huyo aliweza kuanguka ghafla uwanjani na kupoteza fahamu. Baada ya mchezaji huyo kupoteza fahamu, wachezaji wenzake wameonekana kutokwa na machozi baada ya tukio hilo, huku kiungo huyo aliweza kukimbizwa hospitalini na gari ya wagonjwa. Lakini kwa sasa habari nzuri ni kwamba hali yake yaendelea kuwa shwari na barabara. Ligi tano kabambe katika bara hilo la Ulaya itaweza kutimua vumbi usiku wa siku ya pili ya wiki tunayo, ambako wiki ya 14 itaanza kutimua vumbi pale katika nchi ya Uingereza siku hiyo majira ya saa 3 na dakika 30, ambako vijana wa Ipswich Town watawapokea vijana wa Crystal Palace na Leicester City majira ya saa 4 na dakika 15 katika uwanja wa King Power Stadium watawapokea wapiga nyundo hapo nchini Uingereza West Ham. Huko katika nchi ya Uhispania maarufu Liga Santander itaanza kutimua vumbi vile vile usiku wa siku ya pili ya wiki tunayo, ambako wiki ya 19 timu ya Real Mallorca watawapokea vijana wa FC Barcelona majira ya saa 2 za usiku. Tumalizie na tetesi za usajili ni kwamba mlinzi wa pembeni wa klabu ya Bayern Munich raia wa Canada Alphonse Davies amefuta mpango wake wa kuondoka klabu hiyo ya Bayern Munich na kwenda kujiunga na klabu ya Real Madrid kama free agent. Alphonse Davies amekubali kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia kunako klabu hiyo yako nchini Ujerumani. Klabu ya Paris Saint-Germain hapo nchini Ufaransa wanajadiliana na mshambuliaji wa Egypt Mohamed Salah kuhusu uhamisho wa bila malipo wakati mkataba wa mchezaji huyo wa Liverpool mwenye umri wa miaka 32 utakapomalizika mwishoni mwa msimu huu. Klabu za Arsenal the Gunners, Liverpool na Chelsea the Blues pamoja na Tottenham Hotspur zote zapo nchini Uingereza wanamfuatilia kwa umakini mshambuliaji wa Borussia Dortmund na wa timu ya taifa ya Uingereza wa chini ya umri wa miaka 21 Jamie Gittens. Klabu ya Manchester United, Tottenham Hotspur, FC Barcelona pamoja na Paris Saint-Germain zilituma wasaka vipaji wao kumfuatilia mshambuliaji wa Misri Omar Marmoush mwenye umri wa miaka 25 ambaye anachezea klabu ya Eintracht Frankfurt kunako ligi ya Europa Alhamisi ya wiki iliyopita. Naweka nukta katika habari za michezo, Bibu Kurtantine Aldama.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa habari zako hizo za michezo. Endapo ndio bado unakuja kujiunga nasi msikilizaji, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, tukiwa huko Kalemi. Raia wa jimbo la Tanganyika wanaomba kwa waziri wa kitaifa usikae na sheria kufuatilia kesi mbalimbali ya kisheria na kutoa suluhu kwa yale wanayochukulia kuwa kero na unyanyasaji kwa raia. Ripoti ya Ulombo Didier Doctor ya angazia zaidi.
Raia wa Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika, walikuwa mbele ya waziri kitaifa husika na masuala ya kisheria. Ilikuwa ni mnamo Jumamosi chini ya miembe ya maeneo ya maendeleo. Ilikuwa muda mwafaka kwa waziri kitaifa husika na masuala ya kisheria kusikiliza kesi mbalimbali ya kisheria ambayo raia wa jimbo la Tanganyika hususan wale wa Kalemie wanakuwa wanakabiliana nayo. Watu wengi kwa muda kama na huo walikuwa wanapeleka malalamiko yao kwa uwazi kwa waziri kitaifa. Ndani ya mashtaka yao wengi wanakuwa wanazingatia kesi za migogoro ya masuala ya udongo ama viwanja, wakati ule wengine wanakuwa na kashifu hali ya kufungwa kinyume na sheria. Raia ambao ni wahanga wa makesi kama na hizo wanakuwa naomba kuingilia kati kwa waziri kitaifa usikae na masuala ya kisheria ili kufikia kuifanya sheria ifanye kazi yake vema. Constant Mutamba, waziri kitaifa usikae na masuala ya kisheria, ambaye alikuwa anatega mwenyewe masikio kwa umakini kwa malalamiko na madai ya raia wahanga wa makesi kama na hizo, alikuwa anaidia kuingilia kwake kati ili kwamba kila mmoja awe napewa haki yake kufuatana na sheria.
Mambo ya mingi sana mu niveau ya justice, miliona kama population iko tracasée sana mu mambo ya justice, haiko vile muko na mambo ya maparcelles mampango, muko na souffrir sana. Mambo ya mingi mina constater kama iko ya mampango, na mambo ingine ni mambo ya maarrestation. Mina nishikia natoka kutia commission permanente, bureau ya représentation yangu iko na waki hapa kwa kucontinuer kazi na tutami rétablir mu madroit zenu. Justice est à rétablir citoyen moya kwa moya mu madroit yake.
Kwa muda huo mmoja, waziri alikuwa anatoa angalisho kwa waamuzi pamoja na mawakili watetezi watakaokuwa naenda kinyume na sheria na kujiweka katika masuala ya rushwa, watakuwa napambana na sheria ili kusaidia wengine kama somo.
Mujue kama justice ya mbele haiko justice ya leo. Mujue kama après ma états généraux wowote magistrat, avocat, huissier mwenye atapima tena corruption tutamubamba.
Waziri alikuwa anaeleza kwamba kuna kuwekwa na kuundwa kwa kamisheni maalum ambayo itakuwa inahusika na swala la kufuatilia kesi mbalimbali inayokuwa inaenda kinyume na sheria jimboni Tanganyika na kufikia kutoa majibu kisheria. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na katika habari ya kitaifa, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshtaki Rwanda na rais wake Paul Kagame kwenye mahakama ya Afrika ya kutetea haki ya kibinadamu na watu. Mengi zaidi na Safari Alimasi Lemetinoir ndani ya studio.
Nchi ya DRC inakabiliana na Rwanda katika kesi mpya Februari 12, 2025 mbele ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Kibinadamu ambayo ni mamlaka chini ya Umoja wa Afrika. Kesi hii ni sehemu ya mfululizo wa mipango ya kimataifa ya kisheria inayolenga kuangazia ukiukwaji unaofanywa na nchi ya Rwanda na rais wake Paul Kagame katika ardhi ya Kongo. Tofauti na kesi iliyosikilizwa Septemba tarehe 26, 2024 mbele ya Mahakama ya Haki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC iliyohusu migogoro mahususi ya kikanda, usikilizwaji huu mpya ni sehemu ya mchakato mpana zaidi unaolenga kuwajibika kwa miongo kadhaa ya uchokozi, uporaji wa maliasili, unyanyasaji wa kingono na mauaji yanayotesa wakazi wa Kongo. Samuel Mbemba, naibu waziri wa sheria anayeshughulikia mashauri ya kimataifa, aliyetangaza, alitaja wigo usio wa kifani wa mashauri hayo ya kisheria. Kwa miongo kadhaa ya uchokozi dhidi ya nchi yetu, uporaji wa madini yetu, ubakaji wa watoto wetu na wanawake wetu na mauaji ya watu wetu, Rwanda na Paul Kagame hajawahi kushitakiwa kupitia kesi za kweli katika ngazi zote kama tunavyoona sasa. Huu sio ukosoaji wa kawaida ambao tulizoea. Kuna majaribio matatu yanaendelea leo, alisema hayo Samuel Mbemba. Kesi hii inaonyesha nia ya wazi ya DRC ya kuhamasisha mamlaka za kimataifa kukomesha hali ya kutokujali ambayo kwa kawaida Rwanda inanufaika katika mazingira ya migogoro ya mashariki mwa Kongo. Kwa kutegemea mamlaka ya Umoja wa Afrika, mchakato huu unatafuta kufungua njia mpya ya utambuzi wa haki za watu walioathirika na kuelekea katika kesi nyingine katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu.
Wakati hayo yakijiri, upande mwingine ni kwamba watu zaidi ya 10 wamefariki katika mapambano yaliyotekelezwa na waasi wa ADF NALU katika barabara ya Mbau Kamango. Baada ya zaidi ya mwaka mmoja, waasi wa ADF walishambulia tena usiku wa Jumapili Desemba mosi eneo la Totolito, eneo la Pika 20 kwenye barabara ya Mbau Kamango katika tarafa ya Beni huko Kivu ya Kaskazini. Washambuliaji walionekana mwendo wa saa 7 usiku. Kulingana na mashirika ya kiraia ya eneo hilo, watu 14 waliuawa na uharibifu mkubwa wa vitu ulirekodiwa. Muuguzi mkuu katika kituo cha afya cha Totolito, Kasereka Kavota, amesema kuwa miili 11 ya wahanga iliwekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya rufaa ya Oicha, makao makuu ya tarafa ya Beni. Miili 11 ilirejeshwa Oicha katika jeep na vikosi vya usalama, alisema. Saa chache baada ya shambulio hilo, raia waliamua kuelekea maeneo yanayodaiwa kuwa na usalama kidogo. Baadhi ya raia wanaelekea katika kituo cha Mbau Center. Bibu Kurtantina Aldama anatiririka namna hiyo kwenye habari za kitaifa.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Na katika habari ya kimataifa ni kwamba Rais wa Kenya Dr. William Ruto ametangazwa rasmi kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akichukua nafasi hiyo kutoka kwa Rais wa Sudan Salva Kiir ambaye amemaliza muda wake kwenye wadhifa huo. Uamuzi huo umetangazwa kwenye mkutano wa 24 wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika jijini Arusha tariki 30 Novemba mwaka wa 2024. Salva Kiir alitangazwa kushika nafasi hiyo mnamo tariki 24 Novemba mwaka wa 2023. Tukumbushe kuwa aliyekuwa anapashwa kuchukua wadhifa huo ni Rais Felix Antoine Tshisekedi, ila hakuwasili kwenye mkutano huo. Na huko nchini Burundi, tume huru ya kutetea haki za kibinadamu nchini Burundi CNDH imeripoti kuwepo kwa ukiukwaji wa haki za kibinadamu katika gereza ndogo nchini humo. Ripoti ya Bukuru Elias Daniel yaangazia zaidi.
Uchunguzi uliofanywa na Tume Huru ya Haki za Binadamu nchini Burundi CNDH unaonyesha kuwa gereza ndogo ndogo zinakumbwa na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wingi wa wafungwa, ukosefu wa vyoo, chakula na maji, na wanaofungwa kwa amri ya mtu fulani.
Kuru twabonyemwo muri izo ntara za Karusi, Gitega, Mwaro, Bururi hamwe na Makamba, nuko henshi usanga hariho abantu bafunzwe mugabo bitagaragara icatumye bafungwa, aho usanga mu gitabo batanditse canke banditse ugasanga ntihanditswe imvo ituma bafungwa.
Ripoti ambazo tulipata kutoka Karusi, Gitega, Mwaro na Makamba ni kuwa kuna ambao wapo gerezani ikiwa haijulikani sababu ya kufungwa kwao, wengine wakiwa hawajaandikwa na walioandikwa katika kitabu cha wafungwa hawaweki wazi makosa wanayoshutumiwa, na wengine wamefungwa kinyume na makosa waliokuwa wanashutumiwa.
Ica kabiri, hari abo usanga ivyaha babafungira atari vyo vyari bikwiye kubafunga. Hariho ivyaha baca amande umuntu gusa batarinze kumufunga.
Pia kuna makosa ambayo ni ya faini, lakini mtu unamkuta yupo gerezani, na kuna wanaofungwa kwa amri ya mtu fulani, na kuna ambao wamemaliza muda mrefu gerezani kuzidi siku au miaka ambayo walihukumiwa.
Hariho abandi usanga bafunzwe kw'itegeko rya naka umuntu atabifitiye uburenganzira nk'uko muza kubibona. Hanyuma rero n'ivyankenerwa usanga bitariho, amazi, akazu ka sugumwe, kubafungurira, ugasanga vyose.
Lakini pia kuna idadi kubwa ya watu gerezani tofauti na ilivyokuwa inatakiwa, na huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu.
Umushikiranganji yavuze ko atagufunga umuntu vy'ukuri bitagaragaye ko ata bundi buryo bushoboka.
Watu ambao wamekuwa wakitoa amri kuwa mtu afungwe au akomeshwe, tunaomba waache, na pia serikali ina namna ya kuweza kuadhibu watu wanaofanya hivyo, kwa sababu na wao wanafanya ukiukwaji wa haki za binadamu.
Ni ukuvuga ko abantu baza barabwira naka ngo mfungira, canke ngo reka ngo ndamukomeshe, canke ngo reka mbanze ndamufunge niho azoriha ibi, barakwiye kubihagarika. Bitagenze uko naho leta irashikwiye gushiraho ubundi buryo bwo kugorora abantu baba bafashe ingingo mwene izo, kuko nabo murumva ko baba bariko bahungabanya agateka ka zina muntu.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniele ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu habari. Msomaji wako alikuwa ni Bi Bukuru Tantina Aldama, fundi mitambo ni Ja Ekala Jaden, na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.